Kumbe ndo msaliti eh? Mishe zangu zote zinafeli. Oh, Baraka anaingilia kati, kumbe ndo msaliti eh? Hivi Amina, uliona mimi standard 2 eh? Kwamba sitaelewa mchezo wote unaendelea, si ndio? Yaani plani ya kwanza imefeli. Plani ya pili imefeli. Oh, sijui Baraka kaingilia kati, kimekuwa kimeenda. Kumbe wewe mshenzi wa tabia ndo naambia details zangu zote na misheni zangu zote hawa makahaba, si ndio?
Hey, sikiliza. Nisikiliza nikwambie kitu. Ulifikiri nitakufa? Au ulifikiri mamangu utamuua? Hiki kichwa unachopambana nacho ni kichwa ambacho mimi nimekuzidi vitu vingi. Nimekuzidi maarifa, nimekuzidi utu uzima, nimekuzidi kila kitu. Bina, naomba nikuambie kitu kimoja tu mdogo wangu. Na leo ndo rasmi ninavunja undugu na wewe, kuanzia leo tunakuwa maadui. Ulijua nitakufa? Ulijua mamangu utamuua? Mimi nina akili. Na kamwe damu ya mama itakulilia siku zote na katika maisha.
Wewe. Shika adabu yako na adabu kushike. Kama usije kuniambia damu ya mamako itakuja kunilia. Huyu ni mamangu.
Nisikilize. Naomba kuanzia leo ukae mbali na mamangu. Na wewe kwenye maisha yangu, hiyo vitu uloianzisha Bina, nitakuja nikufanya kitu kibaya. Nitakuja nikufanya kitu kibaya katika kitu ambacho ukija kurudia tena kumgusa mamangu.
Baraka, kabla hujasubutu kunifanya hicho kitu mimi kibaya, nitahakikisha mimi ndo nakufanya wewe kitu kibaya. Na usisahau hili kuwa hii vita ishi mpaka ishi.
Utanifanya nini?
Na umziki sio wa kitoto. Unakesha umziki. Hujawahi kuzimwa saa 6. Sio, unanielewa? Alafu usitegemee kuwa leo umempata mama yako ndio kawa ndo mwisho wa safari yangu hii ya kulipiza kisasi. Hapana. Hapana Baraka, na kupromise na kuahidi nitakupeleka sehemu ambayo hujakaa kufikiria hata siku moja kupelekwa.
Yaani?
Baraka, tuondoke.
Asante sana Amina.
Ndugu my foot. Tokeni hapa. Toka. Kama hivi. Njoo. Njoo sasa na wewe nikutengeneze kama nilivyokuwa namtengeneza huyu mama ndani. Wewe si mshenzi, wewe si msaliti. Sasa njoo.
Asante sana. Mama umepata na kuku?
Mimi na imani mama, kwa sababu leo tumeanza na kidogo kidogo hatua. Leo tumekuletea chipsi, kesho pia tutakuletea kuku mamangu, sawa? Anacheka mwenyewe. Sesi, asante sana kwa kuwa mwema kwenye maisha yetu. Kiukweli umekuwa upande wetu mpaka yani najishtukia. Umefanya kila namna ili turudishe tabasamu letu. Umesacrifice maisha yako, umegombana mpaka na mama yako. Umeachia, umevunja urafiki wako na Bina, yote unataka kuwa upande wetu. Kuna wakati najiuliza siku ya yote unayafanya kwa sababu gani? Hebu tazama, tulikuwa hatuna makazi, lakini leo hii umekuja kutulipia kodi. Kiukweli sisi mimi nakushukuru sana, na ninakuombea kwa Mungu kae ni mwanamke mzuri, hata ukipata mwanaume na imani ataenjoy sana kuwa na wewe. Wewe mama naye usinichonganishe mimi na ila mama wewe unapenda utani wewe.
Hamna. Afa hata hivyo kuhusu pesa mimi kulipia hapo kodi, kipindi kile ambacho nilichokuwa na Bina alikuwa ananipaga vihela vyake, kwa nilikuwa nimeweka akiba. Kwa nikaona vile nyinyi mnavyohangaika, nikaamua niwasaidie muishi sehemu pazuri, mlale sehemu pazuri.
Asante sana, na sijui hata nikupe zawadi gani itakayostahili, ila neno langu asante litakuwa linatoka chini ya ubavu wa moyo wangu. Lakini kitu kingine, mi naomba nikuache na mama yangu hapa. Mi nataka niingie mtaani at least nikatafute angalau kwa ajili ya kokote, ili mradi kwa ajili ya kujikimu. Kwa msaada ulioweza kutupatia ni mkubwa sana. Kwa hiyo na wewe ni binadamu, unaweza ukachoka. Kwa acha mimi nikahangaike.
Haya, sawa, si tupo.
Okay, sawa. Basi mimi niwatakie asubuhi njema, mchana mwema. Sawa? Mama, bye. Aya, mama, nakuacha na Sesi. Aya. Aya.
Baraka.
Amina. Amina.
Ndiyo bosi.
Hivi Amina, wewe una shida gani kwani? Eh? Wewe una matatizo gani kwani? Hela sikupi?
Unanipa.
Eh?
Unanipa.
Sikupi hela?
Unanipa.
Shida nini? Hauli wewe?
Nakula.
Uvai?
Navaa.
Sasa mbona unanifanyia hivi rafiki yangu? Wewe una tamaa eh?
Nisamee bosi.
Amina, una tamaa eh?
Hapana bosi.
Shida nini?
Mimi yule pale mimi alinitishia, Baraka mimi alinitishia, lakini mimi siwezi kukusaliti bosi wangu. Yaani mimi siwezi kabisa kukusaliti. Ni vile tu kwa sababu alinitishia mimi.
Uliniambia?
Sikuwa na nafasi ya kukwambia, ndio maana ilinibidi tu nifanye vile.
Eti.
Ndiyo, na haitojirudia tena bosi wangu. Mimi siwezi kukusaliti wewe. Wewe ndo ugali wangu, wewe ndo kila kitu.
Shika. Shika. Baraka siku hizi anakuamini sana.
Ndiyo.
Na sio Baraka tu, familia yake nzima anakuamini.
Ndiyo.
Nisikilize kwa makini Amina. Hiyo ni sumu.
Dunia sio mbaya mama, walimwengu wabaya. Futa chozi usilie mama, mwanao niko nawe.
Utampa kwenye ugali, utampa kwenye ubwabwa, utampa kwenye nini, utajijua mwenyewe. Lakini yaani hakikisha Sesi, Baraka, mama yake. Baraka anatumia hiyo kitu, mama yake anatumia hiyo kitu, na yule sijui nani ule mpuuzi ule nani Sesi sijui anatumia hiyo kitu. Yaani Amina ukifeli safari hii, yaani narudia tena, ukifeli safari hii Amina, haki ya Mungu unakufa. Na sio wewe nashuka basi na kupiga. Yaani nitahakikisha kwenye kifo chako utateseka wewe. Yaani unateseka mdogo mdogo, yaani unakufa huku unajiona kabisa hapa mimi nakufa. Si unanielewa?
Nimekuelewa bosi.
Umenielewa Amina?
Nimekuelewa.
Toka kafanya unachokifanya. Mimi makaburi, sio wachimba makaburi, unaenda kununua majeneza, yaani naandaa maandalizi yote ya msiba. Amina uwe! Amina ukifeli. Yaani naingia tena hasara. Amina ukifeli. Haki ya Mungu. Amina nakusisitizia tena. Toka. Mimi nakusubiri hapa hapa. Na majibu nataka sasa hivi. Si umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Toka. Toka! Njoo.
Bosi, lakini si nimeshakuelewa.
Umenielewa? Umenielewa Amina?
Ndiyo.
Mimi ndo niko hapa bosi, nakusubiri ndugu yangu ili nani. Hapa kwenye minini mikungu mikungu ya ndizi kuna mwembe mkubwa hapa. Basi usichelewe basi ndugu yangu, kwa sababu nakutegemea. Si unajua tena. Okay. Hebu ngoja nakupigia tajiri, nakupigia. Ah, sawa. Lakini kama unakuja njoo, ni hapa kwenye hii migomba ya ndizi hapa, kuna wanapaita kwa bilobi hapa. Okay. Hapo ndugu yangu haina shida. Ah. Shikamoo.
Ulihisi nini? Ya kwamba sitafahamu huo upuuzi wako?
Lakini mama, Waswahili wanasema ungwana ni salamu kwanza. Shikamoo.
Sihitaji salamu yako. Hivi Baraka unanichukuliaje mimi? Hivi unafikiria, yaani unanichukuliaje? Unaniweza sana, si ndio? Yaani binti yangu mimi nimweke tumboni kwangu miezi 9. Sijawahi kumshurutisha kwa chochote kile. Lakini wewe leo hii umekuwa kujimilikisha na kumtumikisha jinsi unavyoweza. Wewe ni wa kumtafutia binti yangu mimi wanaume wa kuweza kulala naye. Unalipwa pesa na kuweza kumhudumia mama yako. Hali ya kuwa mimi mama yake niliyomzaa sijawahi kuambulia hata shilingi 10 yake.
Mama, hebu kwanza relax. Yaani mimi sesi ninamtafutia wanaume, namuuza, nikishamuuza napata pesa naenda kumhudumia mamangu. Mbona hizo taarifa mamangu ni mpya tena kwangu?
Na mbona mimi sifanyi ujinga kama huo? Alafu mimi Sesi nachomchukulia, namchukulia kama mdogo wangu. Siwezi kuingia kwenye dhambi ya kijinga kama hiyo. Mamangu, hebu tafadhali. Naomba basi. Naomba mamangu, usiwe mtu labda wa kupokea tu taarifa labda umesikia nini. Ungefanya uchunguzi kwanza ukagundua kama mimi kweli mimi namuuza huyo Sesi. Mimi simuuzi, nipo na mamangu jamani. Mbona hii dunia mnanisingizia mimi jamani, mbona mnanitesa mtoto wa watu?
Unanipima wazimu? Unijui vizuri Baraka. Nafahamu kila kitu, habari zako ziko hapa. Nisikilize nikwambie. Kama ulikuwa hunijui, Baraka, nitakufunga. Cheza na wengine wote lakini sio binti yangu. Nitakufunga Baraka.
Dunia sio mbaya mama, walimwengu wabaya. Futa chozi usilie mama, mwanao niko nawe. Hata kama takucheka, hata kama takusema, wewe ndo nguzo yangu. Lakini mama, sidhani kama hicho kitu maamuzi unayoamua yako sahihi. Mimi mama sina hatia yoyote, wala ukinifunga mimi nina mamangu jamani, mbona mnanifanyia hivyo? Mimi sijamfanyia hayo yote mtoto wako. Sasa hizo habari unazoniambia leo kiukweli mamangu sizielewi, sizijui kabisa.
Na wala hutaweza kuzielewa mpaka siku ambayo tutafikishana mahakamani. Nitaenda nitasimama na wewe mahakamani na nitakutia ndani. Ndio utaweza kuelewa haya ninayoongea. Baraka, ninakufunga. Haunijui vizuri. Sasa utanijua. Tutakutana mahakamani. Yaani kama ulihisi kwamba binti yangu mimi ndio wa kuchezewa chezewa hivyo, umekosea sana. Na kwa taarifa yako, ulikuwa hunijui vizuri. Nitakukomesha.
Dunia sio mbaya mama, walimwengu wabaya. Futa chozi usilie mama, mwanao niko nawe. Hata kama takucheka, hata kama takusema, wewe ndo nguzo yangu. Hata kama takusema, hata kama takucheka, wewe ndo msaada wangu. Ni wewe mama, ni wewe mama yangu, ni wewe mama, ni wewe msaada wangu kipenzi.
Wewe dada, hebu njoo mara moja. Najua fika wewe ni rafiki yake na Bina, si ndio? Okay. Sasa mimi nina mchongo kidogo. Nataka unisaidie. Na kama utaweza kunisaidia, kuna kiasi cha milioni 1 kama bonus. Lakini ukinifurahisha zaidi, nitakuongeza milioni hizi 2 kwa milioni 3.
Ehe, ulikuwa una shida gani?
Hivi unafahamu wazazi wake na Bina?
Wazazi wake na Bina mimi nawafahamu. Ana mama yake na ana kakake mkubwa. Bina yeye ni wa pili.
Sawa. Unaweza kujua kwa sasa mke wangu yuko wapi?
Mke wako najua alipo. Na hapo unaponiona ametoka kunipa kazi. Umeona hii? Hii ni sumu. Mke wako mwenyewe kwa mikono yake na roho yake mbaya kanipa hii sumu nikamtilie mama yake na kaka yake. Yaani leo hii anataka wawe wamekufa. Yaani shemeji yangu, shemlaki, unavyoniona mimi mwenzio ni kama chawa tu. Wewe unaniona nafanania na kuua mimi?
Mimi sio muuaji, mimi ni chawa tu, ila mke wako ndo katili, yani ndo Concord, ndo master. Alafu mke wako yani ni ana roho mbaya. Alinipa kazi ya kumuua mama yake. Mimi unavyoniona hapa ni chawa wake, na ananipaga hela tu, lakini hela yako wewe ni nzuri sana. Kwa hiyo nitakwambia kila kitu. Alafu mama yake mwenyewe sasa, sijui ni mchawi yule mama, maana ameshanipa mbinu, yani nishafanya mbinu nyingi tu mara kibao kazi na Bina ili tumuue mama yake, lakini anapona, yani anapona kabisa, na Bina anabaki tu aamini, lakini bado mke wako ana roho mbaya, yani hakati tamaa.
Anyway, naomba unisaidie kunipeleka hapo alipo.
Kwa hiyo sasa pesa zangu inakuwaje?
Ah, usijali. Sawa, ukikamilisha tu mimi nakupa kabisa mzigo wako hapo hapo.
Basi twende.
Baraka, vipi?
Nilikotoka hali sio nzuri. Kiufupi nimekutana na mama yako. Mama yako ameongea maneno makali sana. Hivi ngoja nikuulize kitu sisi. Kuna siku moja nilishawahi kukutafutia bwana hata siku moja? Kuna siku yoyote ambayo nilishawahi labda kukuuza ili mradi tu maisha yetu yaende? Mbona kila siku sisi kwetu ni shida? Mbona sisi kila mtu anajaribu kukaa upande wetu inakuwa ni matatizo tu. Sesi, mama yako kaongea maneno magumu sana. Mama yako kaongea maneno yenye kuumiza. Mama yako kaongea maneno ambayo yamenifanya kabisa nivunjike moyo. Sesi, nachukua maamuzi haya sio kwamba ninapenda. Uwepo wako ni umuhimu sana kwenye maisha yetu. Umekuwa ni msaada mkubwa. Hata mamangu pia anakupenda sana. Hata mimi pia. Lakini kwa namna mama yako alivyoniambia, endapo kama nitaendelea kuwa karibu na wewe, basi kaniambia nitauzia jela. Kwa kuanzia leo Sesi, naomba uachane na sisi.
Mamangu tukasema kuwa unaniuza lini? Wapi? Mimi mamangu kama mamangu nikaongea maneno machafu kiasi hicho, mimi nitaongea naye? Mimi siwezi kwenda kokote, nimewazoea sana. Kwa nini uamue kuchukua maamuzi magumu kiasi hicho? Ni vitu vya kuongea tu na kuelewana. Isitoshe mimi nakupenda. Basi tu mimi mamangu nitaongea naye tafadhali. Mimi sitaki kwenda mbali na nyinyi. Nimewazoea sana. Baraka, mamangu mimi nitaongea naye. Nitaweka sawa. Usiweze kwa hili.